Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Petero wa kwanza mstari kutoka mlango wa 4 mstari wa 12 hadi wa 19. Petero wa kwanza kifungu cha 4 mstari wa 12 hadi wa 19. Na nitasoma. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Kristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na mweke amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Kweli hilo ndilo neno la Mungu. Asante sana Eve kwa kutusomea neno la Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Karibuni sana katika ibada yetu ya kwanza asubuhi ya leo. Naitwa Kevin Ombima, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimefurahia sana kuwa mbele yenu kutuletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Wacha tuombe tunapojiandaa kusikiza neno la Bwana. Bwana, jinsi tumeimba, nena nasi, nena nasi Bwana. Mioyo zetu ziko wazi tayari kulisikia neno lako. Kwa hakika tumechoshwa na sauti za watu, haswa kuhusu jinsi Wakristo wanapaswa kuitika mateso na majaribu. Nena nasi Bwana asubuhi ya leo na utuelekeze katika njia zako. Tusaidie tuone kwamba majaribu na mateso ni kawaida kwa Wakristo, na tuwezeshe Bwana tujue jinsi tunapaswa kuitikia mateso na hata majaribu. Bwana, tunaomba utusaidie kupitia neno lako asubuhi ya leo, tukue wale ambao watafurahi na kukutukuza wewe Mungu wetu hata tunapoteseka na kupitia majaribu kwa sababu ya jina lako. Haya tumeomba katika hilo jina lako takatifu. Amina. Amina. Njooni kwa Yesu na hamtateseka. Kuna mtu anasema amina. Njooni kwa Yesu na hamtateseka. Huu ni mwito wa kawaida siku hizi. Lakini katika kitabu cha Petero wa kwanza tayari tumeona kwamba mateso ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Kwa kweli kwa Wakristo mateso ni maradufu. Kama wengine tunateseka kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibiwa na dhambi. Na tofauti na wengine tunateseka kwa sababu wewe na mimi ni Wakristo. Kwa hivyo kwa Wakristo mateso ni maradufu. Kama wengine tutateseka kama kuna maugonjwa ama kuna vitu vingine, tutateseka kama wengine kwa sababu tunaishi katika dunia ulioharibiwa na dhambi. Lakini tofauti na wengine, wewe na mimi ambao tumeokoka tutateseka kwa sababu tunafuata Yesu Kristo. Jumapili mbili zilizopita tumeona wazi kwamba Wakristo wanapaswa kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya haki. Pia tumeona kwamba Wakristo wanapaswa kujua ya kwamba Yesu Kristo aliteseka kwa ajili yetu.
Aliteseka katika mwili, na Wakristo wanapaswa kujivika nia hiyo hiyo. Leo kwa mara ya tatu tutaendelea kwa mada hii ya mateso kwa Wakristo. Na swali tunapaswa kujibu na swali tutajibu asubuhi ya leo ni Wakristo wanapaswa kuitikiaje majaribio na mateso? Je, Wakristo wanapaswa kuitikiaje mateso na majaribu? Je, tunapaswa kushangaa na kuaibika tunapoteseka kwa ajili ya Kristo? Je, tunapaswa kupoteza tumaini tunapoteseka kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo? Je, tunapaswa kuitikiaje mateso na majaribu kama Wakristo? Katika kifungu kilicho mbele yetu tutaona ya kwamba Wakristo watateseka, na wakiteseka kuna jinsi wanapaswa kuitika. Mwito wa asubuhi ya leo itakuwa, Mkristo mwenzangu, tufurahi na tumtukuze Mungu katika mateso na majaribio. Mkristo mwenzangu, tufurahi na tumtukuze Mungu katika mateso na majaribio. Tutaangazia huu mwito katika sehemu mbili fupi. Wacha tuanze na sehemu ya kwanza, mstari wa 12 hadi 14. Tutaona ya kwamba Mkristo mwenzangu, tusishangae bali tufurahi tunaposhiriki mateso Kristo. Mkristo mwenzangu, tusishangae au tusione haya, bali tufurahi tunaposhiriki mateso ya Kristo. Petro alianza sehemu hii kwa kuweka wazi kwamba majaribio na mateso ni kawaida kwa Wakristo. Hebu sikiza yale Petro alisema katika mstari wa 12. Mstari wa 12 tunasoma ya kwamba, wapenzi, msishangae majaribu makali yanapowajia kuwajaribu, kana kwamba mnapatwa na jambo geni. Wakristo ambao Petro alikuwa anawaandikia walikuwa wanapitia mateso makali sana, walikuwa wanapitia majaribio, lakini Petro anawajulisha kwamba jaribio hilo na mateso kali kama moto halikuwa jambo la ajabu, halikuwa jambo geni. Hapa Petro anaiweka wazi kwamba majaribio na mateso kwa Wakristo ni ya kawaida. Ni jambo la kawaida kwa Mkristo kuteseka, sio jambo geni. Ni kawaida kwa sababu kwa upande moja Bwana wetu Yesu Kristo aliteseka, na kwa upande mwingine Wakristo wote duniani kote wanapitia mateso. Kwa upande moja Bwana wetu Yesu Kristo aliteseka, na kwa upande mwingine Wakristo wote ulimwenguni kote wanapitia mateso. Tunajua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliteseka kwa sababu mlango wa 4 na mstari wa kwanza tulisoma ya kwamba basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili, ninyi jivikeni silaha ya nia hiyo hiyo. Na pia tunajua ya kwamba Wakristo wote duniani kote wanapitia mateso na majaribio kwa sababu katika mlango wa 5 na mstari wa 9 tutafikia hapo, but mlango wa 5 mstari wa 9 tunasoma ya kwamba mpingeni huyo, wapinge shetani, mkiwa dhabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanawapata ndugu zenu ulimwenguni kote. Mkijua ya kuwa mateso yale yale yanawapata ndugu zenu ulimwenguni kote. Kwa Wakristo mateso ni kawaida. Mateso sio ajabu, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo aliteseka na Wakristo wote ulimwenguni kote wanapitia majaribu. Majaribu yanawapata Wakristo wote, na kama mimi na wewe basi ni Wakristo, tutapitia mateso na majaribu, kwa kuwa Kristo aliteseka na Wakristo wote wanapitia mateso. Wapendwa, tunapopitia majaribu na kuteseka pale kazini ama huko nyumbani, Na popote pale, kwa kuwa Wakristo, tunaweza shangaa na kufikiria ya kuwa ni sisi pekee tunapitia majaribu, ni sisi pekee tunapitia mateso. Inawezekana hata kuwa na shaka kama kwa hakika sisi ni Wakristo halisi. Tunapopitia mateso na majaribio, ni rahisi hata kushuku upendo wa Mungu kwetu. Lakini hapa Petro anaweka wazi kwamba tunapoteseka na kupitia majaribu, hatupaswi kushangaa, hatupaswi kushuku Ukristo wetu, hatupaswi kushuku upendo wa Mungu, kwani mateso na majaribio ni kawaida kwa Wakristo. Bwana wetu aliteseka, ndugu zetu wanateseka. Hivyo basi sisi pia tutateseka, lakini tusishangae. Badala ya kushangaa, basi wewe na mimi na Wakristo wote tunapaswa kufurahi jinsi tunavyoona katika mstari wa 13. Badala ya kushangaa, tunapaswa kufurahi jinsi tunavyoona katika mstari wa 13. Hebu angalia, tazama huu mstari ninapousoma. Mstari wa 13. Nasoma ya kwamba, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Badala ya kushangaa, Wakristo wanapaswa kufurahi wanaposhiriki mateso ya Kristo. Wapendwa, ni rahisi sana kufurahi maombi yetu yanapojibiwa. Ni rahisi sana kufurahi wakati tunapata mafanikio ya ajabu maishani, lakini sio wakati tunapitia mateso na majaribu. Lakini hapa Biblia inatuita tufurahi tunaposhiriki mateso ya Kristo. Hii si mwito rahisi. Hii si mwito ya kawaida, lakini ndiyo mwito wa Wakristo. Tufurahi kadri tunavyoshiriki mateso ya Kristo. Lakini kwa nini tufurahie? Wapendwa, tunapaswa kufurahia katika mateso ili pia tufurahie wakati utukufu wa Kristo utakapofunuliwa, tunavyosoma katika mwisho wa mstari wa 13. Tunapaswa kufurahia tunapopitia mateso ili utukufu wa Kristo utakapofunuliwa pia tuweze kufurahia pamoja naye. Hebu sikiza tena mstari wa 13. Tunasoma ya kwamba lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini. Kwa nini? Ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Wapendwa, sisi kama Wakristo tunalo tumaini la kushiriki utukufu wa Kristo. Tunalo tumaini ya kushiriki katika utukufu wa Kristo. Na kwa kuwa tunalo tumaini la kushiriki utukufu wa Kristo, na utukufu wa Kristo haiwezi linganishwa na mateso na majaribio yetu hapa duniani, tunapaswa kufurahia hata tunapopitia mateso. Tunapaswa kufurahia hata tunapopitia majaribio. Tunapaswa kushiriki mateso ya Kristo ili pia tuweze kushiriki utukufu wake utakapofunuliwa. Bwana asifiwe. Tunapaswa kufurahia tunaposhiriki mateso ya Kristo ili utukufu wake utakapofunuliwa pia tuweze kufurahi. Hata tunapotendewa vibaya, tunapodhihakiwa ama kutukanwa, tunapotendewa mabaya, tunapaswa kufurahia kwa sababu hizi ni thibitisho tosha ya kwamba Roho wa Mungu unaishi ndani yetu, jinsi tunavyoona katika mstari wa 14. Tunapoteseka, tunapaswa kujua ya kwamba kwa kweli utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo tutashiriki. Na tunapaswa kujua hilo ni thibitisho tosha kwamba Roho wa utukufu na Roho wa Mungu unakaa ndani yetu. Tunapaswa kufurahia tunaposhiriki mateso ya Kristo ili pia tuweze kushiriki utukufu wake. Wapendwa, Petro mwenyewe alielewa hili jambo. Alielewa hili jambo la kufurahia Unapoteseka kwa ajili ya Kristo. Wakati mmoja walishikwa, wakapigwa pamoja na mitume wengine na baadaye wakaachishwa. Walipowachishwa waliendelea kufurahia kwa kuwa walihesabiwa kuwa wamestahili kuteseka kwa ajili la jina ya Kristo. Tunaona hiyo vizuri katika Matendo ya Mitume mlango wa 5 na mstari wa 41. Walipopigwa na wakaachiwa waende zao, wakaonywa vikali wasihubiri Injili. Walienda, hawakutoka hapo wakishangaa au kusema kwa nini tunapitia haya. Walitoka hapo wakifurahia kwa kuwa walihesabiwa kuwa haki kuteswa kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo. Hiyo inamaanisha basi wewe na mimi, kama vile Petro na mitume wenzake walifurahia, wewe na mimi pia tunapaswa kufurahia tunapopitia mateso, kwa sababu tunalo tumaini la kushiriki katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe na mimi na Wakristo wote tunapaswa kufurahia tunapopitia mateso, badala ya kushangaa na kukata tamaa na kushuku Ukristo wetu au upendo wa Mungu kwetu. Tunapaswa kufurahia mateso na majaribio. Tulianza kujiuliza, Wakristo wanapaswa kuitikiaje mateso? Hapa tumeona wazi, Wakristo wanapaswa kufurahia mateso na majaribu. Tunapaswa kufurahia mateso ili tuweze pia kufurahi utukufu wa Kristo utakapofunuliwa. Amen. Na jambo la pili tunaona kutoka kifungu hiki ni kwamba Mkristo mwenzangu, tusiaibike, bali tumtukuze Mungu tunapoteseka kama Wakristo. Mkristo mwenzangu, tusiaibike, bali tumtukuze Mungu tunapoteseka kama Wakristo. Mstari wa 15 na 10 hadi 19. Katika mstari wa 15 na mstari wa 16, Petro aliwaita wasikilizaji wake wasiteseke kama wauaji, wasiteseke kama wezi, wasiteseke kama watenda waovu, bali wakiteseka wateseke kama Wakristo, wateseke kama wale ambao wanatenda wema. Lakini wapendwa, kuteseka kama Wakristo kunaweza fanya mtu aibike. Kuteseka kama mfuasi wa Kristo ni jambo ambalo linaweza fanya Mkristo kuaibika sana. Inawezekana hata unapoteseka kama Mkristo uweze kukana jina lake Yesu Kristo, uweze kukana huyu Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu unateseka kwa ajili yake. Petro mwenyewe alijua jambo hili vizuri sana, kwa sababu kama kijana, kwa aibu alichagua kumkana Yesu Kristo badala ya kuteseka kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kujifunza somo lake, aliwaita wasikilizaji wake kuteseka kama wafuasi wa Kristo. Na wanapoteseka kama wafuasi wa Kristo, wasiaibike jinsi alivyoaibika. Badala ya kuona haya ama kuaibika, Wakristo wanaoteseka wanapaswa kumtukuza Mungu. Badala ya kuaibika, wale ambao wanateseka kama Wakristo, sio kama watenda dhambi, wanapaswa kutukuza Mungu jinsi tunavyoona katika mstari wa 16. Tafadhali angalia mstari wa 16 ninaposoma mstari wa 16. Tunasoma ya kwamba lakini mtu akiteseka kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Mtu akiteseka kwa sababu ni Mkristo asione haya, asiaibike, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Badala ya kuaibika na kuona haya, Wakristo wanapaswa kumtukuza Mungu hata katika mateso. Wapendwa, ni rahisi sana kumtukuza Mungu wakati tunashamiri maishani. Ni rahisi sana kumtukuza huyu Bwana wetu Yesu Kristo wakati maombi yetu yamejibiwa, lakini sio wakati tunapitia mateso. Lakini Petro anaandika hapa na anasema badala ya kuaibika tunapopitia mateso, wewe na mimi na Wakristo wote wanapaswa kumtukuza Mungu. Badala ya kuaibika, Wakristo wanapaswa kumtukuza Mungu wakati wanapitia mateso. Katika mateso inawezekana kutilia shaka Mungu na hata kumlaani Mungu, jinsi marafiki wa Ayubu walimwambia afanye. Kana huyu Mungu, mlaani huyu Mungu kwa sababu unapitia mateso. Lakini hapa tunaambiwa badala ya kuaibika, kukana huyu Mungu, kumlaki huyu Mungu, kumlaani huyu Mungu, Mkristo ambaye anapitia mateso kwa ajili ya Kristo anapaswa kumtukuza Mungu. Tunapaswa kumtukuza Mungu hata tunapopitia majaribio, hata tunapoteseka, tumtukuze huyu Mungu. Badala ya kuona haya au kukuwa na aibu au kumshuku huyu Mungu kama bado anatupenda au kurudi nyuma katika imani yetu, Wakristo wanapaswa kumtukuza Mungu hata katika mateso ili wapate kuokolewa siku ya mwisho. Wapenda, Mkristo halisi ni yule asiyeaibika anapopatwa na mateso. Mkristo halisi ni yule anayemtukuza Mungu hata katika mateso. Ni yule atakayeokolewa siku ya mwisho, jinsi tunavyoona katika mstari wa 17 na 18. Mkristo halisi hataaibika anapoteseka. Mkristo halisi atatukuza Mungu, atamsifu Mungu jinsi Petro na mitume wengine walimsifu Mungu hata wanapopitia mateso. Na ni hawa Wakristo ndio hawatapitia hukumu, wataokolewa siku ya mwisho. Tulipoanza tulijiuliza, je, Wakristo wanapaswa kuitikiaje mateso? Hapa tumeona vizuri ya kwamba Wakristo hawapaswi kuaibika wanapopitia mateso, bali wanapaswa kumtukuza Mungu wanapopitia mateso na majaribio. Wapendwa, Petro aliandika barua hii kuhimiza Wakristo kusimama imara katika Injili. Petro aliandika barua hii kuhimiza Wakristo wasimame imara katika Injili. Kutoka kifungu chetu cha leo basi, kusimama imara katika Injili inamaanisha tunapopitia mateso na majaribu tuweze kufurahia na kumtukuza Mungu. Amen. Kusimama imara katika Injili itamaanisha nini tunapopitia majaribu? Kusimama imara katika Injili tunapopitia majaribu inamaanisha kufurahia na kumtukuza Mungu hata katika mateso na majaribio. Basi wewe na mimi tusimame imara katika Injili. Tusimame imara katika Injili kwa kufurahia na kumtukuza Mungu hata katika majaribio. Tunapodhulumiwa kwa kutenda mema, tunaponyimwa nafasi za kazi kwa kukataa ufisadi, tunapopitia majaribu na mateso ya kila aina, tunapopitia dhiki au magonjwa, wewe na mimi ni lazima tusimame imara katika Injili. Na tutasimamaje imara katika Injili? Tutasimama imara kwa kufurahia na kumtukuza Mungu hata katika majaribio. Tutasimama imara tunapopitia majaribu kwa kufurahia na kumtukuza Mungu tunapopitia majaribu. Lakini wapendwa, hatuwezi kusimama imara katika Injili kwa kufurahia na kumtukuza Mungu katika mateso kwa nguvu zetu. Kwa nguvu zetu hatutaweza. Basi tuzikabidhi nafsi zetu kwa Mungu ili aweze kutushikilia na kutusimamisha imara katika Injili, jinsi tunavyoona katika mstari wa 19. Tujikabidhi mkononi mwake huyu Mungu ili aweze kutushika na kutusimamisha imara katika Injili hata tunapopitia majaribu. Katika mstari wa 19 tunasoma ya kwamba kwa hivyo wale wanaoteseka kulingana na mapenzi ya Mungu Na waweke nafsi zao kwa Muumba mwaminifu huku wakitenda mema. Wale ambao wanateseka wafanye nini? Waweke nafsi zao kwa Muumba mwaminifu huku wakitenda mema. Ni lazima tuzikabidhi nafsi zetu kwa Mungu ili atushike na atusimamishe imara katika Injili. Tujikabidhi kwake ili atusaidie kuvumilia mateso na majaribio, ili atuwezeshe kusimama imara katika Injili, ili atuwezeshe kufurahia na hata kumtukuza tunapopitia majaribio. Tumjikabidhi kwake huyu Mungu aweze kutushika, kutusimamisha imara katika Injili tunapopitia majaribu hadi atakaporudi au kutuchukua tuende tukae na yeye mbinguni. Wapendwa, kifungu kilicho mbele yetu kiko wazi. Kuteseka ni kawaida kwa Wakristo. Hapa duniani tutateseka kwa njia tofauti tofauti. Tutateseka katika familia zetu, tutateseka pale sehemu zetu za kazi, na tutateseka kwa jamii. Lakini tunapopitia mateso, wewe na mimi hatupaswi kushangaa au kuaibika, bali tunapaswa kufurahia na kumtukuza Mungu. Tusimame imara basi katika Injili kwa kufurahia na kwa kumtukuza Mungu, na tujikabidhi kwake huyu Mungu mwaminifu ili atuwezeshe kusimama imara katika Injili kwa kufurahia na pia kutukuza jina lake tunapopitia mateso. Amen. Na tunapofanya hivi wapendwa, hata tunapomalizia, tumeona ya kwamba Wakristo wote wanapitia mateso na majaribio. Hii basi inapaswa kutufanya sisi ambao tumeokoka, sisi ambao ni Wakristo pia, tuombee Wakristo wengine. Tuombee wale ambao wanateseka kwa njia mbalimbali hapa kanisani. Tuombee Wakristo wote wanaopitia mateso mbalimbali duniani kote. Tumeona ya kwamba Wakristo wote wanateseka. Basi ni jukumu lako na ni jukumu langu kuombea Wakristo wote ili waweze kusimama imara katika Injili, ili waweze kufurahia mateso na kumtukuza Mungu hata wanapopitia mateso. Tuwaombee Wakristo wote ili wajikabidhi kwake Mungu, ili Mungu aweze kuwasimamisha imara katika Injili leo na hata milele. Mungu atusaidie katika jina lake Bwana Mungu wetu aliye mbinguni. Amina.